Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari, ikiwa ni Juni 15, 2024, na kukaribisha katika taarifa zetu za matukio mbalimbali ya kijamii, kisiasa pamoja na kiuchumi. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nipo hapa kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, ambapo hivi sasa kupitia promotion yake ya Super Royal Sports ambayo inatoa Toyota IST kila baada ya wiki 5 na fedha taslim kila wiki. Cha kufanya tu hivi sasa ni kupanga mkeka wako ili uweze kupatia ama kupata hizo alama ambazo zitakupeleka katika draw kubwa hiyo, lakini pia kuingia katika wale 100 bora kisha 30 bora ambao wanakwenda kushindania hiyo gari. Cha kufanya ni kuweka dau lako lolote na kupanga mikeka yako. Kuna mechi nyingi sana, kwa mfano hivi sasa ama hii leo Euro ikianza michuano mataifa ya Ulaya. Tengeneza mkeka wako vizuri kabisa, na mkeka ukitiki, licha ya mkeka kuupatia, lakini pia unaingia katika draw na pia unaweza kupata zawadi ya fedha ambapo ni kiasi cha shilingi milioni 3,400,000 huwa zinatolewa kila wiki kwa ajili ya washindi ambao wanapanga mikeka yao vizuri. Hii ni PMBet. Kama hujajisajili hivi sasa, nenda www.pmbet.co.tz.
Hata hivyo, zipo taarifa kuwa kampuni ya Itel East Africa Limited inatumia kampuni la Mohammed Enterprise Tanzania Limited kwa mgongo wa nyuma kuagiza sukari nje ya nchi kwa niaba yake. Kampuni ya Mohammed Enterprise Limited, rejea nyaraka za kuondoa mzigo bandarini za TRA, nimeambatisha kumuonyesha Mheshimiwa Spika. Pia zipo taarifa za uhakika kuwa baada ya mzigo kutolewa bandarini unapelekwa kwenye ICD za Mohammed Enterprise, na zikitoka ICD sukari inapelekwa kwenye magodown ya Mohammed Enterprise na baadaye kuuzwa kwa rejareja na jumla jumla. Rejea risiti ya TRA ya EFD namba 32 ya tarehe 22 Februari 2024 na risiti yenye verification code namba hizo hapo nimezitaja ya tarehe 23 Februari 2024 ambayo ilitolewa na kampuni ya Mohammed Enterprise, na risiti zote hizo nimeziatachi. Mohammed Enterprise haonekani mahala popote yeye akiagiza sukari, lakini sukari ya Itel ikifika tu pale bandarini anachukua yeye anapeleka kwenye magodauni yake. Ya viwanda vyote vitano tulivyonavyo nchini ambavyo kama nilivyosema awali viwanda vyetu vilipewa tani 50,000 tu, tani 50,000 viwanda vyote vitano, na kila kiwanda kilipewa tani 10,000, lakini huyu Itel amepewa tani 60,000 yeye mmoja. Baada ya kufanya upekuzi wa BRELA tarehe 10 Juni 2024, ibidi niende BRELA kuitafuta nani analimiliki, lina nguvu gani, na kuona yafuatayo. Kampuni ya Itel East Africa Limited imesajiliwa tarehe 15 Februari 2013 yenye ofisi zake Ilala, Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza rejareja simu, kompyuta, tehama na vifaa vingine vya mawasiliano na sio biashara ya sukari. Kwa hiyo ni kampuni la kuuza simu, imepewa biashara ya sukari. Waziri wa Kilimo na Bodi ya Sukari wameipa kampuni ya Itel kuagiza sukari wakati ni kampuni ya kuuza simu, na kampuni hiyo haina uwezo wala ujuzi wala weledi wa masuala ya sukari. Hivyo inaweza kupelekea kuingiza sukari isiyo na ubora, kufanya udanganyifu, kukwepa kodi na kuliingiza taifa katika migogoro ya kibiashara kimataifa. Jambo la pili nililolibaini kwenye upekuzi huo, kampuni ya Itel East African Limited ina asilimia 49 ya share zake zinamilikiwa na raia wa India. Viwanda vya ndani vilivyopo vinavyolipa kodi vinatoa ajira kwa wakulima, ni soko la wakulima wetu kuuza miwa, kutoa ajira kwa Watanzania wengi, wameachwa na kupewa kipaumbele kampuni hilo.